Yesu Kristo. Basi mahala pengine anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nisome kidogo kabisa katika maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hebu sema ibada yenu yenye maana. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu mstari unaofuata, yani mstari wa pili, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Bwana anataka tuitoe miili yetu kwa dhabihu. Kwa namna nyingine anataka kusema kwamba tuitumie miili yetu kumsifu na kumwabudu Mungu kwa kujitoa. Na miili yetu inakabiliwa na kitu kikubwa kinachoitwa dhambi. Na hii dhambi inatuharibu sana. Sipendi kusema mambo mengi sana sana, lakini nataka kusema hivi. Sehemu nyingine anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, manake ndani ya hekalu kuna kitu kinachoitwa madhabahu. Hebu mwambie jirani yako madhabahu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Madhabahu kwa maneno ya haraka haraka kabisa ni sehemu ambayo imetengenezwa kwa kutumia mbao au simenti au sijui zege au kitu kingine, lakini hiyo sehemu imetengenezwa, imeinuliwa juu na ni maalum kwa ajili ya kutolea sadaka au dhabihu kwa Mungu aliye hai au kwa yule Mungu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Mahala fulani katika Biblia Bwana anamwagiza Gideon kwenda kubomoa madhabahu ambazo baba yake alifanya ili aweze kutengeneza madhabahu ambayo Mungu atatolewa sadaka, Mungu ataabudiwa, Mungu aliye hai atatukuzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuna muda sana sana wa kusoma neno la Mungu kwa undani kabisa, lakini wewe ukienda kusoma Waamuzi sura ya 6 utazikuta hizi habari. Lakini kinachotakiwa sisi ni kutengeneza madhabahu, madhabahu ambayo tukimsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu atapokea sadaka yetu ya sifa. Toa dhabihu kwa ajili ya kuomba mizimu ili impe utajiri, impe mafanikio katika biashara. Wakati mwingine tumekwenda sisi wenyewe na kwenda kuomba nguvu za waganga ili tupande cheo, tupate promotion. Wakati mwingine tumezindika mpaka miili yetu tukachanjwa chale. Hizi zote tunatengeneza madhabahu ambazo hazimwabudu Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Yoshua bin Sira sura ya 15 mstari wa 19 anasema himidi hazifai midomoni mwa mwenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza kabisa cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni dhambi.
Na hii dhambi kama tulivyosema, utakwenda kusoma katika Yoshua bin Sira sura ya 15 mstari wa 9. Utakwenda kusoma pia mstari wa 10, utakwenda kusoma sura ya 21 mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea, utakwenda kukuta mambo hayo. Lakini kuna kizuizi kingine kinaitwa matendo mafu. Pale ambapo tunakuwa tunatenda mambo ambayo yanawezekana ni mema, lakini haya mambo hayatoki kwa Mungu, ni matendo mafu. Tumsifu Yesu Kristo. Utakwenda kusoma Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Kitu kingine ambacho kinatuzuia tusimwabudu Mungu katika roho na kweli kinaitwa masengenyo. Ni kweli kwamba masengenyo ni moja kati ya dhambi, lakini hii ina upekee wake. Mungu amezungumza katika Yoshua bin Sira sura ya 19 mstari wa 7 na wa 8, utakwenda kusoma. Amezungumza kwa namna ya kipekee sana sana juu ya jambo hili. Utakwenda kusoma pia sura ya 23 aya ya 7 mpaka ya 11. Kizuizi kingine ambacho kinatuzuia kumtolea Mungu sifa katika roho na kweli ni kupenda mali. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 anasema hivi: hamwezi kumtumikia Mungu na nani? Na mali. Na ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 26 mstari wa 29 utakwenda kuona Bwana anasema ni vigumu sana sana kwa mtu ambaye ameweka bidii yake kutafuta mali, ni vigumu sana kuepuka dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa. Lakini mali sio mbaya. Tafuta mali na Bwana mwenyewe amesema. Ukienda kusoma Yoshua bin Sira sura ya 13 mstari wa 24a utakwenda kuona Bwana ameruhusu kabisa upate mali ambazo zinapatikana kwa haki. Haleluya. Alafu kizuizi kingine ni kupenda dunia na mambo ya dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Utakwenda kusoma pale utaona Mungu anasema ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Kwa sababu hiyo tunahitaji sana sana kuweka mioyo yetu, akili zetu, nafsi zetu na roho zetu mbele za Bwana wakati wote. Kama mwalimu wa kwanza alivyosema, tunahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli wakati wote. Ili utoe mwili wako kuwa dhabihu, unahitaji kutengeneza madhabahu, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hii madhabahu inahitaji kubomoa madhabahu zingine zilizokuwepo katika maisha yako. Basi wakati tunaimba huu wimbo, nimwalike ndugu yangu Charles Renatus ambaye ataongoza zoezi hili la kualika watu kukutana na Yesu. Labda kabla hajaja nikualike wewe wakati tunaimba wimbo huu.
Nauleta kwako Bwana moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Basi nina maana wale ambao wanahitaji kutembea na Yesu katika maisha yao na wanatamani kabisa kabisa leo Yesu achukue nafasi katika maisha yao, na wakaribisha hapa. Wakati tunaimba huu wimbo, anza kusogea mbele, wala usione aibu. Jambo hili usiku huu wa sifa umeandaliwa kwa ajili ya wewe kukutana na Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa mbingu na nchi. Kama MC alivyosema, usiku huu ukifanya kile ambacho Bwana anakitaka, hautatoka kama ulivyokuja.
Sijui ni wapi umekamatwa, we mwenyewe unajua. Nafsi yako imenaswa wapi, wewe mwenyewe unajua. Wewe umekamatwa wapi, nafsi yako inajua. Biblia inatuambia akavipatanisha vitu vyote na Mungu. Yako mambo mawili yaliyomleta Yesu hapa duniani. Jambo la kwanza ni kuhakikisha mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amepatanishwa na Mungu. Na usiku wa leo, patana na Mungu ndugu yangu, patana na Mungu ndugu yangu, patana na Mungu ndugu yangu. Huwezi kuacha dhambi kama hujapatana na Mungu. Yako mambo yamekusonga, Bwana anataka moyo wako upatane naye. Sijui ni wapi umenaswa. Wako watu walikuwa jeuri. Yuko mtu mmoja anaitwa Sauli, yeye alikuwa hodari wa kuua kila mtu aliyekuwa anataja Yesu. Tena alikuwa na kibali cha wakuu wa makuhani kwamba akisikia mtu anasema Yesu hakikisha anakufa. Lakini siku asiyodhani akakutana na mfalme wa wafalme. Ghafla nuru ikamwangazia. Jeuri ya Sauli akawa anajifanya yeye ni mjanja, lakini siku tatu haoni wala hajui njia iko wapi. Yesu akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniudhi, leo nataka nikubadilishe uwe chombo kiteule. Wewe ulioko hapa ni chombo cha Bwana.
Tangu sasa, Yesu, chukua usukani wa maisha yao, uwalinde, uwaongoze, uwapiganie tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wote tupige vigelegele tuseme amina.
Tunataka saa 10 tutaingia kwenye maombi hapa dakika 40.
1, 2.
Kuna watu hawajai kuomba dakika 10. Leo unaenda kuomba dakika 40 kwa jina la Yesu.
1, 2.
Sema amen. Sema amina. Saa 10 hapa tutaingia kwenye maombi, kuna mambo tutaambizana ambayo tutaenda kuomba. Kanisa zima tutaenda kuomba. Amen. Tunataka tukitoka hapa tububujike maji ya uzima wa milele. Unajua Yesu alisema maneno fulani, alimwambia yule mama mjane yule, mama nini?
1, 2.
Samaria, sio? Alimwambia hivi, alimwambia walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
1, 2.
Sema milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji. Ndani yako zinatoka chemchemi za maji yakibubujika uzima wa milele. We want to experience this morning.
Kwa uwepo wako. Naomba kama umekaa usimame tu. Tunataka tumuombe Mungu kitu hapa asubuhi ya leo. Haleluya. Tumefundishwa somo la kwanza, somo la pili kwamba nitakuwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Na Biblia inasema kwamba yule walipokuwa wanabishana na yule mwanamke Msamaria, yule mwanamke Msamaria akaanza kumwambia, sisi tuna kisima mahali fulani ambacho Yakobo alitupa na tuna hekalu liko mahali fulani ambapo watu wanaenda kuabudu. Yesu akamwambia, saa inakuja hamtamwabudu Mungu tena kwenye mlima ule au mahali pale au kule au kule. Anasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Awatafuta, sema awatafuta, maana yake hawapatikani, inabidi utafute. Hawapo, wapo wanayepiga, wanaweza kuwa walikuwa wanaipiga kelele, lakini wanayemwabudu katika roho na kweli, Biblia inasema anawatafuta watu kama hao, watu kama hao. Tunatamani alipate leo niwe mmoja wao watu. Amen. Niwe mmoja wao watu. Saa inakuja, nayo saa imefika. Wala waabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Hawataabudu wakifika St. Joseph au wakienda St. Peter, au wanaweza kuwa kwenye basi wanamiminika wanamwabudu Bwana. Wanaweza kuwa ofisini wanamiminika wanamwabudu Bwana. Wanaweza kuwa wako kwenye basi wanamwabudu Bwana. Wako kwenye basi wanatoka shangaa wanaimba tu, wewe ni Mungu. Makasikoraba. Wako barabarani, sokoni, lakini wanamwabudu Bwana. Saa imefika, Mungu anatafuta hao watu. Tunataka ampate mmoja usiku wa leo, ampate mmoja asubuhi ya leo. Kama ni wewe, tunataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko mahali hapa, niko mahali hapa, nataka nikuabudu katika roho na kweli, nataka nikuabudu katika roho na kweli. Naomba ufungue kinywa chako sasa, anza kuomba, jiachie kwake, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nataka nikuabudu katika roho na kweli. Kila mmoja fungua kinywa chake, anza kuomba sasa. Yetabasiko, wanakwaya omba, wanakwaya omba, kila mahali omba, omba Mungu akupe moyo wa kumwabudu katika roho na kweli. Kuna watu ambao wanaweza kuabudu wakiwa mbele za watu, wakiwa chumbani hawawezi kuabudu wenyewe. Hiyo sio kumwabudu Bwana. Baba, katika jina la Yesu, weka moyo wa kukuabudu wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Moyo wa kukuabudu, moyo wa kukuabudu, mimina moyo wa kukuabudu ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatembea tembea, unaweza ukatembea tembea, mwambie Bwana, niko mahali hapa, unawatafuta watu, niko mahali hapa mmoja wao, katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kuomba, usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Bwana anawatafuta, anawatafuta. Maana yake hawapo, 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 maana yake hawapo. Yekebo sama baba, Baba tuko mbele zako, saa imefika ya Bwana, haiko haja, sio mpaka twende St. Joseph, sio mpaka twende kanisani, tunaweza tukakuabudu tukiwa barabarani. Mimi na moyo ya kukuabudu wewe Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo,